Hebu tumpe Yesu makofi makubwa sana. Hayo ndio makubwa sana, tuongeze mengine. Leo kuna vigelegele vizuri. Nani anapiga hiyo? Hebu piga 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 tena kwa Yesu. Ya. Tuongeze tena hivyo vigelegele kwa Yesu vizuri. Shigera vuvuzela sijazisikia bado, hazijalia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Hebu nyosha mkono, sema asante Mungu Baba, katika jina la Yesu. Jioni ya leo ni njema. Sitoki na mateso yangu mahali hapa leo. Sitoki na vifungo vya aina yote. Sikubali kutoka na magonjwa. Niko mbele zako. Ulisema kwa neno lako, katikati yenu hata kuwekwa atakayesema mimi ni mgonjwa, wala atakayesema mimi ni tasa, katika jina la Yesu, wala atakayesema nina mapepo. Utukufu wako ukaniguse na baraka zako zikawe nami. Ibariki Tanzania kwa jina la Yesu. Mbariki rais wetu Samia, bariki serikali yetu, bariki bunge letu, bariki mahakama zetu katika jina la Yesu. Bariki majeshi ya wananchi, bariki majeshi ya polisi, bariki usalama wa taifa, bariki usalama wa raia. Komesha uasi wa kisiasa, komesha uasi wa kikabila katika nchi yetu, komesha uasi wa kijeshi, komesha uasi wa kidini. Ibariki Tanzania, komesha mafuriko, komesha maafa ya aina yoyote, komesha matetemeko, komesha vimbunga vya Hidaya na namna yoyote kwenye nchi yetu. Ibariki Tanzania katika jina la Yesu. Libariki neno lako takatifu. Sema amen, amen. Chukua nafasi yako ukae, nikuhudumie. Sema amen. Baraka za Bwana ziwe pamoja na wewe. Amani ya Yesu iko hapa. Sema amen, sema amen. Na leo Yesu anaenda kuwabariki watu. Zingatia matangazo ya mpako wa mafuta wa Bwana, mtumishi wa Mungu Mama Dr. Kilemo, Winnie Kilemo, sema amen, ambaye ametupa matangazo. Kuna ukumbi mzuri sana hapo unapoona lile bati la blue pale. Mimi nilipofika tu nikaenda kuchungulia, ukumbi sio wa kawaida. Alafu red carpet kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Mimi nikasema nataka nione kwanza mnasali wapi kabla hatujawahudumia. Sema amen. Jina la Bwana barikiwe sana. Nilienda nikaona, utatamani kutoka. Sifa itakayoongozwa utatamani kutoka. Uimbaji utakaoimbwa utatamani kutoka. Mahubiri yatakayohubiriwa utatamani kutoka. Huwa mimi siamini kama mtu anaenda mbinguni kama hajapokea au hajajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu kama Roho Mtakatifu hayuko ndani yako, yuko roho mtaka sigara, mtaka pombe, mtaka wake za watu na waume za watu, na mtaka nyama za watu, wakati kiti moto uli. Mimi nakushangaa sana. Hii ndio mimi nakushangaa kabisa. Utaachaje kula kiti moto afu ule nyama za watu bwana? How comes? Hii vitu gani inakujaje? Jina la Bwana libarikiwe sana. Nisikilize. Yaani mimi fundisho langu, ingia hata kwenye mtandao, angalia tu Andulile Mbwile, utakutana na mahubiri. Yaani ukiandika hivyo YouTube, unaweza ukapelekwa kokote, makanisa lote, lakini utamkuta Andulile yupo, au Amerika au hapa au wapi dini, wapi na ubiri utanikuta. Jina la Bwana barikiwe sana. Ukikosea tu kwenye YouTube andika tu Andulile Mbwile utanikuta. Yaani niko mwingi sana, niko kila mahali, utanikuta pale. Utakuta kule zimejaa zimejaa. Ukipenda sasa hili somo, kuna somo la Roho Mtakatifu linaitwa kupanda viwango vya Roho Mtakatifu. Unaweza ukalikuta, ndio ambalo lilinipa chati ya kuwa na maelfu ya watu. Sema amen. Mpe Bwana makofi makubwa sana. Ilinipa chati ukiwa na maelfu kuanzia ngapi kwenda huko, basi wewe tayari hiyo nzuri. Sasa nataka nifundishe na kuombea. Hujapokea Roho Mtakatifu, hujanena kwa lugha. Nitaombea watu watabatizwa kwa Roho Mtakatifu, wale ambao hawajawahi kupata na watanena. Wa pili walionena Mara moja tu, haijarudia, watachaji tena, nguvu itawarudia. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Watatu wanaoendelea kunena vizuri, tutaomba Mungu aweke vipawa na karama juu yao. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Yaani katika hilo somo, kwa neema aliyonipa Mungu kama Paulo, na mimi nijisifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata ungeniamsha usingizini, una shida ya hilo, we nitafute tu. Hata nitafute, sema na shida hiyo. Hata hapa tutaombeana, utajaa. Na sio ajabu mkutano wa kesho tukaombea live hadharani. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Watu wajae waondoke wakiwa wamejaa. Sema amen. Lakini nakualika asubuhi. Mimi mwenyewe sijawahi kuatendi pale kwa ibada, lakini nataka kwa mara ya kwanza tushushe nguvu ya Roho Mtakatifu mahali hapo. Hebu mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha isiyo ya kawaida. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na wakubali hawa nawafahamu sana, ni rafiki zangu, ni watumishi wa Mungu wasio na hatia, wasio na hila, wanaompenda Mungu, wameokoka, wana Yesu, na sio watu ambao unaweza kusema huyu amekuja kutafuta chochote. Hapana, huyu anaweza akakupa wewe chochote, sio yeye kutafuta. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Sio wale ambao wanasema ameweka yeye kiweko kisiweko, yeye wewe njoo upokee ukutane na Mungu. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Wako watumishi wataka vitu, hawa sio wataka vitu. Bwana asifiwe sana. Hawa wameitwa na Bwana na nguvu ya Mungu iko juu yao. Ukifuatilia hata mtandao wao utaona kazi wanayopiga. Mafundisho mapya kila siku wanayatoa kwenye mtandao hawa watu. Kila siku. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Mimi nimewasoma, nimewapenda, nimewaelewa kwa mafundisho yao mazuri. Na mama pia kwa ndoa ndio mwenyewe mafundisho ya ndoa. Si unajua watu wenyewe wataalamu. Unamwona huyu mama. Bwana asifiwe sana. Kwa umefika mahali sahihi, mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amani ya Yesu iwe pamoja na wewe. Nashukuru sana Dr. Kilemo na Mama Kilemo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo nisome neno la Mungu katika kitabu cha Mithali. Unajua kila siku mimi huwezi kunikuta mahali, jumbe nilizopewa na Bwana ni tofauti kila siku, wala hazifanani hata zingekuwa 100. Kwamba Andulile ndio anakuaga hivi, huwa siwagi vile, kuwa vile ni uganga wa kienyeji. Mimi nakuwa kama Mungu anavyotaka niwe. Sema amen. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Mungu hana kanuni moja. Waganga wa kienyeji ndio wana kanuni hii moja, lakini Mungu ana namna nyingi, ni mpana. Mithali 18 mstari wa 24. Katika Mithali 18 mstari wa 24 tutaanzia pale, alafu tutakuja kusoma katika Mika 7 mstari wa 5. Biblia inasema katika jina la Yesu nasoma Mithali 18 ule mstari wa 24. Biblia inasema ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Nisikilize sana, leo unahitaji utulivu wa nguvu sana. Ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu zake. Yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu zake. Naenda kusoma katika kile kitabu cha Mika 7 mstari wa 5. Msimwamini rafiki, msimwekee kiongozi tumaini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Msimwamini rafiki, msimwekee kiongozi tumaini. Na pale kwanza anasema ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu zake, anaitwa Yesu. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Jioni ya leo ninayo heshima kubwa mbele za Bwana kukuletea ujumbe unaoitwa rafiki wa kweli. Ujumbe unaoitwa rafiki wa kweli. Kwa nini nataka nilete habari za ujumbe huu tulivu sana? Ujumbe huu ni wa muhimu kwa sababu duniani kuna marafiki wengi lakini sio wa kweli. Hata wewe unao marafiki lakini sio wa kweli wote. Pia nakupa habari hii ya ujumbe wa rafiki wa kweli kwa sababu wengi sana wameteseka, wanateseka leo. Matokeo ya maisha walio nayo ni sababu ya marafiki walio nao. Marafiki wamechangia sana kukufanya uwe vile. Wako marafiki wamesababisha kuharibu maisha yako. Marafiki ni hatari. Marafiki wana pande mbili, wana uzuri na wana ubaya. Kuna watu walikuwa ni wasomi, wangekuwa wasomi sana leo, baada ya kuendekeza marafiki wakawatia mimba, wakakatisha masomo. Leo wanalea vitoto uswahilini. Utakuta kitoto kinalea mtoto mwenzake, vitoto vinaleana. Na serikali yetu inahitaji watu wasome. Zamani kusoma ilikuwa ni shida, lakini leo wamepanua wigo wa watu kusoma. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Usiposoma na matatizo yako wewe mwenyewe. Nakumbuka miaka ile ya zamani sisi tulipokuwa tunasoma, alikuwa anafaulu mtu mmoja tu. Wakati mwingine shule yote hakuna anayefaulu. Walikuwa wanapanga, shule ni chache, kifaulisha wote itakuwaje? Kwa hiyo leo walikuwa wanafaulisha mmoja tu shule nzima. Akifaulu huyo au akifaulu naye huyo, wakati mwingine alifeli mahali, anakuja kukalili kuripiti sehemu nyingine ili afaulu. Anakuja kujichomeka kwenye darasa lenu. Aidha akifaulu anakuja kufaulu mgeni, nyinyi mlikuwa hapo hapo shuleni mnaendelea. Shule zilikuwa ni tabu. Hata wengine waliokuwa wanafaulu wanakatwa tu pap, hata kama umefaulu watakupeleka wapi? Ilikuwa hakuna kitu kama hicho. Unaambiwa tutanongonezwa, bwana ye, ulifaulu lakini wamekata, hamna kwa kuwapeleka. Leo tunamshukuru Mungu, nchi yetu imetengeneza wigo mkubwa wa kusoma.
Ndio.
Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha.
Hallelujah. Amen, amen, amen.
Shule ziko kila kona, zinakosa wasomaji kwa kweli.
Yes. Ndio.
Ukishindwa kusoma leo ni wewe umeshindwa kusoma. Lakini sio tatizo la shule tena, sio issue ya shule. Usiku na mchana watu hawalali, wanawaza watu wasome. Sikiliza, wako watu walikuwa na akili nzuri, lakini baada ya kuendekeza marafiki wakawatia mimba, wakajikuta wameishia kulea vitoto. Vitoto vinaleana kwa vitoto. Na kwa bahati mbaya wengine walipewa mimba na watu wazima tu mitaani, wengine na walimu mitaani. Ni aibu kubwa mwalimu naenda kumpa mimba mtoto wa shule, au jitu na akili zake linaenda kumpa mimba mtoto.
Sema baba.
Ni mbaya tena ni chafu.
Sema baba.
Linaenda kumpa mtoto wa shule. Kama unamtamani mtoto wa shule uniform, mshonee uniform mke wako. Mshonee mke wako uniform, afae uniform. Sitamani watoto wetu wasome, acha wasome. Acha wasome. Kama unatamani watoto wa primary, mshonee mke wako ya primary.
Yes.
Kama unatamani watoto wa sekondari, wewe ribaba lijitu lizima, una aibu. Mshonee ya sekondari, mwekee na kibegi mgongoni kila siku atembee nacho na lava.
Sema baba, sema baba.
Watoto wetu watakuwa salama. Sema amen.
Yes, amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Yes, amen.
Kwa hiyo wako watu leo wanajuta, chanzo chao ni marafiki.
Yes, sema baba.
Kuna watu walikuwa na ndoa nzuri sana sana, baada ya kuendekeza marafiki ndoa zimesambaratika.
I see.
Marafiki ni hatari.
Sema Baba.
Kwa ndoa zimesambaratisha hawa rafiki tu, ndoa haipo. Badala ya kuendekeza familia anaendekeza rafiki. Ni hatari, ni mbaya. Sikiza nikueleze ndugu yangu, usiendekeze marafiki kabisa, hiyo ni mbaya sana. Endekeza mme wako, simama na mme wako, simama na mke wako. Sikiza nikwambie, mtu asije akakudanganya. Marafiki ni wengi, utawakuta tu, lakini mke ni spare hamna ya mke, spare ya mume hamna. Jina la Bwana barikiwe sana. Nipige nisipige, naona mnaanza kukunja sura, naona nani inaanza kupotea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mke ni wa muhimu kuliko wazazi waliokuzaa. Mume ni wa muhimu kuliko wazazi waliokuzaa kabisa. Ndio maana Biblia inasema utaacha, kwa sababu sio wa muhimu, manake utaacha. Au mke ni wa muhimu, mume ni wa muhimu, hawanielewi, kuliko wazazi waliokuzaa na kuonyesha ni wa muhimu. Ndio maana unakaa hata bila chochote mbele yake. Huwezi kukaa bila chochote mbele ya babako na mamako, unaweza kukaa kwa sababu sio wa muhimu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unakaa vile, unakaa huru mbele yao kwa sababu wale ni VIP. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha yule VIP.
Yes, amen.
Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Yaani mimi nachukia kabisa kuona mtu anaacha mke, mtu anaacha mume. Sipendi. Jina la Bwana barikiwe sana.
Amen.
Nilikwenda nchi fulani nikakuta mtu ambaye aliacha mke, alafu hakujua kumbe mke ndiye anayefanya mambo yake yote yakae vizuri. Mambo yaliharibika, yakaharibika kadi alivyomwacha. Anataka jaribu kukufanyaje kumrudia yule mke. Sehemu nyingi nyingi tuna shuhuda nyingi nyingi. Yule mke akasema hata wafufuke marehemu wote simrudii huyo mume. Imetosha. Imetosha. Huko nisiendelee sana. Jina la Bwana barikiwe sana.
Amen.
Lakini lengo langu ni kutaka kukupa habari ya rafiki wa kweli. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Lengo langu.
Amina.
Jina la Bwana barikiwe sana. Kuna watu walikuwa, sikiza nikwambie. Yaani kuna watu walikuwa na afya nzuri sana. Baada ya kuendekeza marafiki, afya zao zimesambaratika, zimeathirika. Unajua kurudisha afya kwenye hali yake sio rahisi. Kuharibu ni rahisi, lakini kurudisha sio rahisi. Watu wanahangaika, wanateseka. Hata juzi tuliitwa kwenye kikao fulani kizito tu, nikaambiwa Andulile, kati ya watu muhimu na wewe njoo katika nchi yetu. Tukaenda Chatake, njoo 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 njoo, shughuli, tupeni mawazo mawili matatu juu ya hii, kwa sababu watu wanahangaika usiku na mchana. Leo unamshangaa mtu anatumia marafiki kuharibu afya yake. Nakupa pole sana. Afya kuirudisha mahali pake ni gharama. Kuharibu ni rahisi, unaweza ukachezea tu, si mwili wako. Unaweza ukachezea tu. Wakakupa chips ukachezea, viazi tu, kupa nyama choma ukachezea. Kuna watu wanaharibu mwili kwa nyama choma tu. Nyama choma hujawahi kuiona? Muulize jirani yako, mwambie hujawahi kuona nyama choma ndugu yangu? Nyama choma tu hujawahi kuiona? Nyama choma unaenda kuuza mwili. Nyama choma. Hii ni dunia iliyoharibika. Nyama choma. Mungu atusaidie sana. Sasa wako watu ambao baada Kuendekeza marafiki, afya zao zikaharibika. Kwa hiyo rafiki ni mtu hatari, na ukitaka mtu anaweza kukueleza habari za hatari juu ya rafiki, ubaya wa rafiki, muulize Yesu, atakwambia. Alikuwa na rafiki mzuri, alikuwa anaitwa Yuda. Rafiki wa kweli ni Yesu peke yake. Mpe Bwana makofi.
Yes, amen.
Rafiki yake alimuuza. Rafiki yake akachukua vipande 30 ili kumuuza Yesu auawe. Rafiki, rafiki, rafiki ni hatari. Alimwamini kiasi kwamba mpaka akamwambia, sasa na pesa zote za ministry utashika wewe. Ujue umeaminiwa sana mpaka umepewa hela za ministry uzishike, sio kitu cha kawaida. Kwa Yesu alimwamini Yuda. Lakini ilipofika Israeli, mwalimu wangu alikuwa ananifundisha, akanifundisha kitu fulani, akasema kwa nini Yuda alimsaliti Yesu? Akasema ukiacha lile andiko ili litimie na mambo gani tunaacha, lakini tunakuja kwenye maisha ya kawaida. Yuda alikuwa ni mgeni. Yuda hakuwa Mgalilaya. Timu yote ya Yesu ilikuwa ni ya Wagalilaya, lakini Yuda alikuwa ni mgeni kabisa aliyejichomeka kwenye huduma, kwenye ministry. Na alipojichomeka kaonekana yuko very smart, yuko vizuri, anaweza kutusaidia. Wakasema tumepata, kumbe wamepatikana. Kwa hiyo Yuda alikuwa ni mgeni, hakuwa Mgalilaya. Yuda alikuwa ni hatari, alijichomeka tu. Ile timu yote ya Yesu ilikuwa ni timu sahihi ya Wagalilaya, timu yake ile ilikuwa inatufundisha kuogopa mgeni, hata kama angejifanyaje. Ogopa mgeni, hata kama angejifanyaje kabisa, ogopa mgeni. Nimejifunza sana, ogopa mgeni. Na ndio maana shetani anaweza akatumia wageni hatari kwa namna yoyote, hatari kwa familia, hatari kwa kanisa, hatari kitaifa. Anaweza akatumia hata wageni. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Yes, amen.
Wageni ni hatari. Mimi naeleza kibiblia na mimi niko kivyangu na komentari yangu. Kama mbovu mnisaidie. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Nisaidiwe katika ubovu wangu. Kwa hiyo Yuda alifanya vile, alikuwa ni mgeni. Nilikwenda kuhubiri katika nchi ya Malawi. Nilipokuwa Malawi, aliingia mgeni mmoja kwenye nyumba ya watu. Aliingia kwenye ile nyumba, alipoingia akawakuta wanataka kula, dakika chache tu ili wale chakula. Wakawa wananawa, wakamwambia kwa kuwa mgeni umeingia, samani, tunaomba wewe ni mgeni, ni mtu mzima, nawa kwanza. Yule mgeni wakamwambia. Mgeni akasema hapana. Wakambembeleza kataa. Walikuwa watu 11. Wakanawa wote, halafu walipomaliza kwenye lile beseni walilonawa maji, wananawa yale machafu, wakasema ngoja tukunawishe mgeni. Akakataa kunawisha, akalishika beseni, akanywa maji ya beseni yale walionawa. Alipomaliza, nyumba yote watu 11 walikuwa mataira. Nyumba yote walikuwa ni mataira. Na huyo mgeni alikuwa ni mtume. Na kabla ya hapo alikuwa amefanya jambo moja zito gumu sana kwenye kanisa moja hapo hapo Malawi. Aliingia akawa anaombea, anaombea watu, anaombea, anaombea watu. Kumbe ni ana kazi ya kishetani. Usipapalikie tu mtu ukisikia kwamba anaitwa mtume basi ukapapalikia. Kumbe ana kazi ya kishetani. Kadada kamoja kaimbaji kazuri sana kuliko wenzake, kakajifanya kako kimbelembele kama kamemwelewa sana huyo mtume kuliko wenzake wote. Kimbelembele kama kamemwelewa kuliko wote, kuliko kanisa zima, kuliko askofu wake, kuliko nani. Wote wanaangalia, kakajifanya kama kamemwelewa. Akawaita mbele. Alipokawekea mkono kale kadada kasoro listi, kakawa kipofu mpaka kesho. Tembea uone, ujue mambo yanayoendelea katika dunia. Usipapalikie. Usipapalikie.
Angalia ni nani anayeshughulika na mimi, amebeba nini, alitoka wapi? Ndio maana Biblia ilikuwa inatufundisha hata kwenye theology. Tunamfuata Joshua kwa sababu alilelewa na Musa. Tunamfuata Timotheo kwa sababu alilelewa na Paulo. Tunasikia na kufuata habari za Elisha kwa sababu alipata kwa Elia. Lakini huyu alipata wapi? Lazima mtu awe na tabia ya kuhoji. Hata Yesu alikuwa anamuhoji, huyu ni mwana wa Yusufu, huyu ni mtoto wa Mariamu, huyu ni nani? Alipata wapi hii? Naye ni seremala. Lazima kuwe na kuwahoji, huyu alitoka wapi? Hii imani ya kichawi kaitoa wapi? Haya madudu ameyatoa wapi? Kuwe na namna ya kuhoji, vinginevyo kuna hatari. Na mimi ni mjumbe wa Bwana, acha niseme, sema amen.
Yes, amen.
Wala sikujiandaa wala sikupanga, ila asema Bwana, sema amen, sema amen.
Amen.
Lazima kucheki na kuchunguza. Msiende tu kama mapapai watu wa Tanzania, ovyo ovyo. Msiende kama mapapai. Ili mradi umesikia mtume. Mwingine kesho tu mtume. Kesho kutwa hivi, usije uka chunga. Jina la Bwana barikiwe sana.
Amen.
Nisikilize. Rafiki wa kweli anaitwa Yesu Kristo. Yesu alisema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu hatakuacha. Marafiki wa dunia wanasema mgeni aje mwenyeji apone. Yesu anasema njoo wewe unayeteseka, unayesumbuka. Marafiki wa dunia wanataka wale kwako, wachume kwako, wakamate kwako, wapokee kwako. Kwa hiyo rafiki ni hatari. Nilikuwa nasoma psychology fulani ikanifundisha rafiki ni hatari. Hata mchawi anayekuloga hawezi kutoka India akaja kuloga hapa, hawezi kutoka China akaja kuloga hapa, hawezi kutoka Marekani akaja kuloga. Ni rafiki yako. Vikoi mnaazimana, hata ndala na chumvi, saa nyingine hata mchuzi mnachoteana, chukua leo tubadilishane mboga ya majani na mboga fulani. Hawezi kutoka from nowhere akujui wala kutambui. Ni mtu ambaye anakufahamu. Unaweza ukawa naye ofisi moja, unaweza ukawa naye katika mazingira pale pale mkawa naye, hawezi kutoka mbali. Rafiki ni hatari. Biblia inasema usimwamini rafiki wala usimwekee kiongozi tumaini. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Yes, amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo rafiki sio watu wa kumwamini. Hata mwizi huwa hatoki mbali. Mwizi anawajua pale kwenu mko wangapi, mnalala saa ngapi, saa ngapi usingizi unakuwa umewapitia, mnakuwa kimya, saa ngapi mnakurupuka mnaamka, saa ngapi, wangapi wanaenda shule, wangapi kengeni, wangapi wanaenda sokoni. Anajua hata muda wa kuwaibia. Anayewaibia sio mgeni kutoka Kenya, anatoka Kenya anakuja kuiba hapa, sio rahisi. Anatoka eti South Africa anakuja kuiba. Anayekuja kuiba ni pale pale. Yuko rafiki yangu mmoja ni mchungaji hapo katika eneo fulani, alikuwa kila siku akiamka anakuta maiki moja haipo. Kila akiamka maiki moja haipo. Wanafikiri ni mgeni. Kila akiamka anakuta maiki moja haipo kanisani. Kila akiamka haipo. Siku nyingine wakasema, jamani, hebu tuweke hivi alafu tutegee. Wakamkuta panyarodi mmoja yuko ndani. Anaiba mle ndani. Afu kajifanya rafiki sana, mtu muhimu. Unajua siku hiyo walipomshika, wa kwanza kumkunguta makofi, alianza kumkunguta yule panya alikuwa ni pastor mwenyewe. Akapiga makofi mtama. Sasa huyu sio wa kuombea. Piga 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 piga, shughulikia kwanza. Kuna vitu vinahitaji kuombea, lakini vingine vinahitaji makofi ya kutosha. Ache. Haikuweko maombi. Rafiki ni hatari. Psychology nyingine nilikuwa naisoma ikaniambia, ukitaka kujua tabia ya binti yako angalia rafiki alionao.
Ukitaka kujua tabia ya mume wako, rafiki zake alionao. Aweze akasema tu mimi napenda kukaa katikati ya wazinzi, napenda tu watu wa bangi nikae katikati yao, napenda tu watu wa madawa ya kulevya, mimi sihusiki kabisa, ila napenda sana nikae nao. Biblia inasema watu wawili hawawezi kwenda pamoja wasipokuwa wamepatana, asema Bwana.
Amen.
Hawawezi kwenda pamoja. Ukitaka kujua tabia ya mume wako, mke wako, rafiki zake. Ukitaka kujua tabia ya watoto wako, tabia ya nani, utajua ni rafiki alio nao. Huwezi ukanikuta mimi nazunguka zunguka sana, nimekumbatia wazinzi, sijui malaya, natembea hao, yani haiwezekani. Ndio huko tunakodanganyika, sijui unajua kwa sababu hii vipi uwe na mpenzi mmoja? Hakuna, haiwezekani niwe na Mrs. Andulile na mpenzi pembeni. Hii haichi. Nakuja kuwadanganya watu. Sio ukishindwa, sio ni sera za kushindwa. Alafu hatupendi sio nzuri kuongezea juu ya kushindwa, kuongelea ushindwa. Tunawadanganya, utasikia ukishindwa vaa ile mipira fulani, ile mipira. Ile mipira nakwambia hata uvae 100 tena ingiza kuanzia kichwani mpaka miguuni, hiyo itakuingia tu hiyo ngoma. Hiyo ngoma itakuvaa. Wala usivae tu, vaa kuanzia huku. Funga. Rafiki wa kweli anaitwa Yesu Kristo, sema amen.
Yes, amen.
Anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Mimi sitaki sera zilizoshindwa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Nataka sera za ushindi. Ukiwa na Yesu uko salama. Biblia inasema jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki akilikimbilia atakaa salama. Mpe Yesu makofi makubwa sana.
Yes, amen.
Kuokoka ni usalama wa raia. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Ni usalama wa raia. Ni usalama wa raia. Kuokoka ni usalama sana. Tukiwa kwenye vikao vya utii wa sheria bila shuruti, wakati mwingine na mkuu wetu wa polisi kitaifa utasikia, tusaidieni sana, nyinyi mnafanya doria kiroho, sisi kimwili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni doria tu, tusaidieni kiroho. Anasema kuna watu walishindikana kwa falsafa zetu, lakini walipookoka leo ni wazuri sana, wazuri sana, wazuri sana, wazuri sana. Katika vitu vya msingi ni kuokoka. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha.
Yes, amen.
Alafu ukiokoka unaweza ukaishi maisha unayoyataka, first class, second class au third class. Unachagua maisha ya kuishi. Amani iwe kwako. Jina la Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Sasa nataka nimalizie kwa kusema hivi kabla sijakuombea. Dunia hii tunayoishi haina marafiki wa kweli. Asije akakudanganya mtu. Marafiki wengi ni wa mwisho wa mwezi. Ukifika mwisho wa mwezi anakuja anacheka, meno yote yako nje. Meno yote yako nini? Yako nje. Ukipita akutembelei. Tafuta wanaokutembelea, sehemu kubwa ni mwisho wa mwezi. Alafu ukiwauliza utakuja lini, anasema tarehe kama hii hii, kama hii hii. Ina maana hamna tarehe zingine, ni hiyo hiyo tu. Tarehe ni hiyo hiyo tu. Wanapenda kutembelea mwisho wa mwezi. Marafiki wengine ni marafiki kwa sababu una cheo. Ukiwa na cheo utakosa marafiki. Ukiwa na cheo 10 wanaingia getini, 7 wanatoka. Mimi ni ndugu yako, mtoto wa yule babu, babu wa babu yake, wa babu ya baba yake na baba yake na bibi yake. Watataja kila watakachokisema. Hata ukifuatilia huyo babu wa babu nani nani, hata uelewi kimetoka wapi kikaenda wapi. Kwa hiyo ni marafiki kwa sababu una cheo. Ukikosa cheo hutaona rafiki nyumbani. Nenda kaangalie wale waliokuwa na vyeo wakakosa vyeo, kama yuko mtu anayewatembelea atafute nini? Na wakija kwako wengine hata kama ni wazee, wewe ni kijana uko ofisini, utasikia mzee tusaidie, wakati wao ndio wazee. Ndio maana rushwa kwenye nchi hii haziishi.
Lazima tumalize rushwa za maneno. Unaenda ofisini unamdanganya kijana, unamwambia mzee, wakati wewe ni baba yake. Ndio tuje rushwa za kawaida. Rushwa za maneno tuzimalize. Unaenda ofisini unampa milioni 1, unamwambia hii hela ya chai. Chai gani milioni 1? Uliwahi kusikia chai inauzwa milioni 1 wapi? Lini? Pepo la rushwa lishindwe katika Tanzania.
Yes, amen.
Pepo la rushwa lishindwe katika Tanzania.
Amen.
Biblia inasema haki huinua taifa. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Na
Amen.
rushwa inadidimiza na kuipeleka iwe maskini daima, na haiwezi kuinuka. Tunahitaji neema ya Mungu. Sema amen.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe sana.
Amen.
La mwisho ni hili, rafiki wa kweli. Sikiliza nikwambie, wako marafiki leo ni marafiki kwa sababu wewe ni mzuri. Ukiwa mzuri hutakosa marafiki. Ni mzuri. Daudi alikuwa mzuri, Yusufu alikuwa mzuri, Sauli alikuwa mzuri, wengi tu wametajwa, wanaume kwa wanawake, kina Dina, kina nani, sema amen.
Amen.
Lakini ukiwa mzuri mwanamke watakufuata. Hata wasiojua Kiingereza utasikia wanaongea, utasikia oh, I love you. Hata wasiojua utasikia ah, nakupenda, hata usingizi silali. Ukilikuta hilo sela limelala na mibuti na mate yanadondoka huko yanatoka. Ni miongo hiyo misela, kama walivyo waongo walevi. Anatembea utasikia anatembea anajifanya amelewa, akikuta gari anakwepa. Kama umelewa si ukanyagwe tu, hamna kesi. Au dumbukia tu kwenye shimo. Kwa hiyo wakikuta mzuri, wengine utasikia nikinywa maji na kuona kwenye glasi. Mimi nimekaa na mke wangu karibu miaka 40 sijamuona kwenye glasi hata siku moja. Atuambie Kilemo kama namuona kwenye glasi huyo mama. Ndani ya glasi anakaaje?
Amen.
Nipige nisipige?
Piga baba.
Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mtu anakaaje ndani ya glasi? Nimekaa naye miaka karibu 40 sasa mke wangu. Ndani ya glasi, ndani ya chupa ya soda. Jina la Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Ukiwa mzuri, wengine watashindwa kujizuia, utasikia oh, nakumaindi. Ukilisemesha Kiingereza linatoroka. Sikiza nikwambie, hakuna rafiki wa kweli dunia hii. Rafiki wa kweli ni Yesu. Mpe Bwana makofi.
Yes, amen.